GN ya miaka ya namba 28 ilinung'unikiwa na watu wote wa Mbarali, na sisi hatuwezi kukaa tukanyamaza tukasema wananchi wamenung'unika na GN 28 lazima ibaki. Rais Samia wakati wake ndiye ameondoa GN 28 na badala yake akaweka GN 754. Ile GN 58 iliyokuwa inaondoa vijiji 39 kutoka hifadhi ndiyo imefutwa. Badala yake kuna GN 700 ambayo ukiondoa vijiji vile 39 vile ambavyo vinabaki ndani ya hifadhi vinakuwa vitano na sio 39 tena. Na hivyo vitano tunavifanyia tathmini. Lakini niwaambie ndugu zangu wa Mbarali, Mungu aliwaweka karibu na mto Ruaha, hamkujiweka wenyewe. Lakini Ruaha ingawa iko Mbarali inapita, inategemewa na Tanzania yote. Mkiua Mbarali mnaua Tanzania na nyinyi wenyewe mkiwemo. Nimesikia mbunge anawaambia mmepata umeme vijiji vingi sana, karibu vyote, lakini mtatoa wapi umeme kama umeme hauzalishwi? Umeme wote unaozalishwa na mabwawa yote nchini yanapata maji ya kuendesha kutoka mto Ruaha, mto ambao ndio una eneo linaitwa Ihefu, ile wanaita eneo oevu. Tena nalijua sana mimi mwenyewe nikiwa waziri wa maji niliwahi kulitembelea. Tena nilienda huko kwa boti moja yenyewe inapita ndani ya matope tu. Ndio mara ya kwanza kupanda boti ya matope duniani hapa. Nikaenda Ihefu, tulikuwa mawaziri wengi kwenda kuangalia hali halisi. Wakati ule Ihefu ilikuwa imekauka kwa sababu jamaa wenye mifugo walipata malisho kule na mifugo ilijaa sana, na pale palikuwa panakauka. Na wakati ule ndio mto Ruaha ulianza kuwa na maji chini kabisa, na matatizo ya umeme yakaanza kujitokeza. Kwa hiyo tunasema matatizo yenu mengine yanayotokana na kupanua na kuweka hifadhi, nia yake nzuri kwa Watanzania haiwezi kuweka masharti ya kuwapa maumivu. Shabaha yake ni kulinda mazingira ya mto Ruaha ili tuendelee kupata umeme, kwa sababu maendeleo ya kisasa yanategemea umeme. Mkiua maji ya mto Ruaha hapatakuwa na umeme na Tanzania itarudi nyuma kabisa miaka 60 iliyopita. Kwa hiyo tunaelewa maumivu yaliyopo, lakini niwaambie ndugu zangu, Ruaha iacheni, Ruaha iacheni, Ruaha tutakufa wote. Usitoboe mtumbwi na huku na wewe unasafiria mle, tutazama wote. Huo ndio ukweli. Lakini sasa mgogoro ule wa ardhi ambao umesemwa hapa na Bwana Hamza ndio huo tunaoshughulikia. Na niwaambie Mbarali, niwaambie nisiwaambie, hapa kuna mambo. Mbarali hapa kuna mambo. Kwanza lile eneo lililokuwa limechukuliwa na hifadhi, halafu limetolewa na GN ya 754, lina jumla ya hekta 74,000 au ekari 185,000. Hilo eneo hilo limerudishwa nje ya hifadhi, lakini kulikuwa na watu wanaishi kule, haliko wazi. Lakini kuna watu wengine wametoka, sijui wametoka huko wanakujua wenyewe, wameingia kule.
Nao wamechukua tena maeneo makubwa kuliko wale waliokuwa mle wakiishi. Sasa tunasemaje? Tunasema zile ekari 185,000 zibaki kwa wale waliokuwepo, lakini wale walioingia na kuchukua maeneo makubwa kinyume cha sheria, mkuu wa mkoa aende kule na watu wake wachunguze maeneo kwa utaratibu kabisa, wakishirikiana na maofisa wetu wa ardhi, ili eneo lolote ambalo halikuwa linashughulikiwa na wale waliokuwepo wakati GN 700 inafanyika, iwapewe wakulima wadogo. Wadogo walime.
Ndugu zangu, ikiwa leo tarehe 19 mwezi wa 3 Dr. Samia anatimiza miaka 4 tangu alipopokea kijiti cha urais. Ndugu zangu, alikuta hali ya Mbarali tukiwa katika hali mbaya. Wakati anapokea kijiti alikuta Mbarali tuna GN 28 ambayo vijiji 34 vinatakiwa virudi hifadhini. Ni lazima tuseme pamoja na changamoto, lazima tuseme mafanikio, alafu baadaye tuseme changamoto na tutoe ushauri ambao tunaushauri serikali. Vijiji 34 vilitakiwa kurudi hifadhini. Sasa hivi hatuna GN 28, tuna GN 754 ambayo imebakiza vijiji 5 ambavyo viko hifadhini. Dr. Samia oye! Pamoja na kubakizwa hifadhini vijiji 5, Dr. Samia tuliendelea kumlilia kwamba maeneo haya ambayo yamebaki hifadhini ndio uchumi wa Wanambarali, ndio maeneo ya kilimo ya Wanambarali. Mheshimiwa Rais kwa huruma yake, kwa upendo wake, alituruhusu tuendelee na shughuli hizo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Dr. Samia oye! Lakini tunazo changamoto kubwa. Bado tuna changamoto ya uhitaji wa ardhi kwa ajili ya shughuli za kilimo kwa Wanambarali. Nini ushauri wetu kama wawakilishi wa wananchi wa wilaya hii ya Mbarali? Ndugu makamu mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa nikuombe kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Mbarali, tuna mashamba makubwa sana ya wawekezaji, na mashamba haya yakiwepo hilo NALCO la mifugo, yakiwepo ya mwekezaji wa hapa nani hapa Highland, lakini na Kapunga. Sasa maombi yetu, hebu tuangalie, tupitie upya, tuone kama tunaweza tukamega maeneo tukawapatia wananchi waweze kufanya shughuli zao. CCM oye! Dr. Samia! Dr. Samia! Kuna ndugu zetu wa Mnazi, lazima niongee, mimi ndio mwakilishi wa hawa wananchi na ndio walionipa ridhaa. Kuna ndugu zetu wa Mnazi, katika kuruhusu maeneo yote yafanyiwe shughuli za uchumi, maeneo mawili yamezuiliwa kabisa, eneo la Mnazi lakini na eneo la Mlonga Madibira. Maeneo haya wananchi wana miaka 3 hawajafanya shughuli yoyote ya maendeleo, mabenki yamewafilisi na serikali imeyachukua maeneo haya bila kuwalipa hata fidia. Makamu mwenyekiti, tunakuomba utusaidie. Hatuna shaka na uzalendo wako, hatuna mashaka na uadilifu wako kwenye chama hiki,